Wote ambao alinitendea. Verset 17. Nitakutolea zabihu za kushukuru na kuita jina la Bwana. Nitalipa nadhiri zangu kwa Bwana, ndiyo mbele ya watu wake wote, katika viwanja vya nyumba ya Bwana, katikati yako Yerusalema. Msifu Bwana. Amina. Comment rendrai-je à l'Éternel tout ce qui est fait envers moi? Nikihesabu mema ambayo Mungu amenitendea, nitamrudishia nini au nitamulipa nini kwa ile yote ambayo amenitendea? Asubuhi ya leo tulitaka kusema kwamba macho yako kuona wema wa Mungu inavunja nia ya kutokushukuru. Kutokuona wema, kuona wema wa Mungu, kuona wema wa Mungu inavunja nia ya kutokushukuru. Kila mara shukurani ingali kitu kenye tunapenda tufundishe, kwa sababu macho yetu pengine ingali na kivuli kabisa kuona kazi ambazo Mungu anazifanya. Alors kama hatufundishi juu ya shukurani, wengine hawaelewi shukurani ni nini. Lakini Daudi anasema nitampa Bwana nini kwa yote ambayo amenifanyia? Kisha anasema nitakutolea sadaka zangu ama zabihu zangu za shukurani, na nitatimiza nadhiri zangu katika uwanja wako mtakatifu. Tunataka macho yako iweze kufunguka ili nia ya kutokushukuru itoke ndani mwako. Na wengine waliandika wanasema asiyeshukuru ni kafiri. Haushukuru, kusema kafiri ni kusema msioamini. Mwenye haamini Mungu wetu ndio mwenye wanaita kafiri. Shukurani haiko siku moja tu. Ingawa tunatia siku spesiali ya kushukuru juu ya mwaka, lakini tena kila siku tunaweza kushukuru. Ndio maana tunatia hapa pekee ya shukurani, kwa sababu katika juma uliona vyenye Mungu alifanya. Nyumbani mwako unaweza kushukuru na watoto wako, unaweza kushukuru na wazazi wako. Mungu aliweza kuambia Israeli akasema, isiwe wakati utakapojenga na kuikala katika nyumba nzuri kisha uanze kusema ni kwa nguvu zangu ndio nilifanya hivi. Mungu alikatala hili kwa sababu yeye ndiye muumba wetu na tunaishi kwake. Paulo aliandika, kwake tuna uzima wetu, kwake tunakwenda, kwake tuna uhai wetu. Manake kama unapumua ni kwake, kama unaishi ni kwake, kama unakuwa na movement ni kwake. Tasoma Samueli wa pili sura 7 shairi la 8. Yale maandiko itaweza kufungua akili yako na uweze kuona ile ambayo Mungu alikutendea na uweze kushukuru. Daudi, Mungu aliweza kumkumbusha. 2 Samuel chapitre 7 verset 8. Na Papa Moise utakuwa huko unanifungulia Zaburi 78, nasoma shairi la 70 na 71. Psalm 78 verset 70 mpaka 71. Lakini kwanza nisome Samueli wa kwanza sura yake ya 7 na Samueli wa pili sura yake ya 7 na shairi lake ni la 8. Inasomeka hivi. Shairi la 8 inasomeka kama ifuatavyo: basi sasa utamwambia mtumishi wangu Daudi hivi, Bwana wa majeshi anasema hivi, nilikuondosha Toka zizi la kondoo, toka kufuata kondoo, uwe mkubwa juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Amina. Kwa lugha ya Français ilisomeka hivi: Maintenant tu diras à mon serviteur David, ainsi parle l'Éternel des armées, je t'ai pris au pâturage, derrière les brebis, pour que tu fusses chef de mon peuple sur Israël. Amen. Somee Zaburi.
Zaburi 78 shairi la 70. Akachagua vile vile Daudi mtumishi wake,
Akachagua Daudi mtumishi wake,
akamwondoa katika mazizi ya kondoo,
akamwondoa katika zizi la kondoo.
akamleta toka kufuata kondoo wanaonyonyesha, ili akulishe Yakobo watu wake na Israeli urithi wake.
Ndiyo. Amen, amen.
Amen.
Il choisit David son serviteur et il le tira des bergeries. Il le prit derrière les brebis qui allaitent. Tunasema kuona wema wa Mungu inaweza kukusaidia kuweza kushukuru Mungu na kutosha nia ya kutokushukuru. Watu wengine hata na maombi ya shukurani wanakosa kama inatokana na nini. Anaposikia mtu yuko na shukuru, wala mtu amefanya 3 5 minutes, 6 minutes, 10 minutes katika maombi ya shukurani, anakosa kama vingine iko na vitosha wapi. Lakini mimi nataka niwaambie neno moja. Kushukuru Mungu inatokana na macho yako kufunguliwa na kuona vyenye Mungu alikutendea. Daudi akakuwa mfalme. Sasa Mungu anareklame, anatafuta shukurani kwake. Kisha anaambia nabii aende ongea naye. Anamwambia uongee naye, umkumbushe kwenye alitoka. Umwambie kwamba mie Mungu nilimtosha katika kufuata kondoo. Zaburi nasema dans les bergeries, katika zizi la kulisha kondoo. Francais ilisema derrière les brebis. Musabwiri. Hiyo context yenyewe peut-être si hatuwezi kuelewa sana. Lakini ukipandia Munigi, unapanda Bushagara, unapanda huko juu, utakutana vijana ama huku Minova ama Masisi, vijana wako nyuma ya kondoo wakifukuza kondoo kuzipeleka kwa maferme. Sasa Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo. Kazi yake anasema ni kufuata kondoo wanaonyonyesha. Kondoo za kunyonyesha zinachungiwa namna nyingine na zisizo tofauti na zisizonyonyesha. Kila wakati ni kuchungulia vile vitoto. Kila wakati ni kuchungulia. Alikuwa mpole, na niwaambie na kitu kingine, na baba yake alimsahau na hakumhesabu parmi watoto wengine wanaweza kuchaguliwa. Wakati nabii Samueli anafika kwao, Mungu amemwambia enda weza kupakala mfalme mafuta. Kisha Samueli hakukuwa anajua mwenyewe atapakaliwa mafuta, lakini walimwambia mwenyewe nitakuhakikishia ule ndio utatilia mafuta. Ndugu baba Yese alikuwa na bakiana wazuri wazuri, na mpaka na Daudi naye anasema alikuwa na sura nzuri, alikuwa na kimo ya mzuri, alikuwa garso mzuri. Sasa na wakubwa yake walikuwa bakiana warefu warefu kwa mzuri. Asa analeta wa kwanza, Samueli sasa alimuona akasema huyu anastahili kuwa mfalme. Mungu akamwambia hapana, haiko huyu. Mimi siangaliake sura, asiangaliake kimo, mwambie alete mwingine. Wakaleta wa pili, naye vile vile akasema naye haiko yeye. Mpaka ikafika kumwisho akasema Hatuyampata. Sasa baba akasema wote wameisha. Kisha ulisema mtoto iko mwangu na wote wameisha, unawakataa. Wakati anasema wote wameisha, inamaanisha kwamba Daudi haiko parmi wenye na hesabu. Ule ni mchungaji wa kondoo, haezi hesabika katikati ya wafalme. Samueli akaniambia Mungu angali ananiambia kungali mtoto mwingine. Akasema hapana, mwenye iko kagarso kadogo tena ni kachungaji ya kondoo. Akasema vile havikuone, wewe leta mtoto, Mungu kuna besoin ya mtoto. Wakamkimbilia. Imagine na wazaka aliingia na vala botini, na vala na koti ya mrefu, paski ilikuwa asubuhi. Lolo alikuwa analala kule koti moja ya mrefu. Imagine na bashapo za wachungaji ya kondoo. Aloro nakia ingia mnyumba. Kisha Samueli Mungu akamwambia ule ndio mfalme. Kisha akamweka mafuta. Baba yake alishangaa na ndugu yake wakashangaa. Na Samueli alishangaa kwa sababu watoto walikuwa pale wa mzuri. Sasa Mungu anakumbusha Daudi, kumbuka jinsi ulivyotoka nyuma ya nini? Ya kondoo. Nikakutosha kupori, nikakuleta ukakuwa mchungaji ya wana wangu Israeli, na nikakukalisha katika mji mzuri, uweze kukumbuka ile. Ninataka nikuambie, sharti ukumbuke kwenye Mungu alikutosha. Shukrani kwako haitakuwa kusukuma. Na si kueleza ile maandiko kusema nilikutosha nyuma ya kondoo, si kuisoma. Hatuwezi kuisikia jinsi Daudi anaisikia. Hatuwezi. Kwa sababu pengine wengi katikati yetu hawakuwa wachungaji ya kondoo. Na wengi katikati yetu hawayaonaka jinsi kondoo zinachungiwa. Tunaonaka tu za kupita pita huku zile hazina wachungaji za Goma. Na ng'ombe za kondoo za Goma haziko sasa nafasi nyingine. Mbuzi za Goma hizo zinajuaka na mavillage. Ayo inaendaka mbarabara kisha kama kwa village na inasimama tu pale. Inangoja tu na apige sifle. Unaona kisha piga sifle zinavuka na watu. Zile ni za mvile. Lakini kondoo kwa village wenyewe wanazichunga. Bakikuambia huko mchungaji wa kondoo, hasa wanakuambia kumbuka nilikutosha nyuma ya nini? Nyuma ya kondoo. Nikakuleta nikakufanya mchungaji ya watu wangu Israeli. Mara moja anaelewa valeur ya Israeli, kwa sababu Israeli ni taifa chagulifu la Mungu na haliwezi chungiwa na n'importe qui. Haiwezi chungiwa na n'importe qui. Sasa anaelewa Israeli ni kusema nini, anaelewa na kondoo ni kusema nini. Alors anapoangalia valeur ya Israeli, anaangalia na kutupwa nyuma ya kondoo, anasema sina sababu ya kukatala kushukuru Mungu. Kisha mverse ya kwanza ya 116 ya Psalm akisema j'aime l'Éternel, ninampenda Mungu. Wakati anasema ninapenda Mungu, pale alishaona kondoo jinsi alikuwa. Wachungaji wa kondoo akipita karibu na wewe unasikia tu harufu ya kondoo yule yako. Sema huyu anachungaka kondoo. Leo anamkumbusha. Watoto wengi ni warebele kwa wazazi kwa sababu hawajui kwenye wazazi waliwatosha. Hawajui. Na kila mara wasichana wa mingi wanajuaka valeur ya wazazi siku nao walizaa. Wengi na mkutano anasema tangu leo nilishajua mama kama ni nani. Tangu leo nilishajua mama. Na unakuta wa mingi tu siku alitoka kwa maternité ubia kisha pata neema kubarikiwa, anauzia tu mamake kanguo. Juu alisha comprendre kutoka kuzala kama ni kusema nini. Niwaambie ba jeune garçon, kuzala iko mystère. Kusema mystère Swahili iliregezaka ilisemaka ni fumbo. Lakini kusema mystère ni kusema kitu kisichoeleweka. Niliwaambia kwa sijui ni ibada gani nikasema, ukiuliza leprosy Alitokaka Kalimba zamani, lakini angali najua maquartier za kwao. Na bakimwita kwa fulani alishakuwa atuwapana yulu pale kwa kuna kwa muti kabambi pale ule ubi wa kule kukamai kwetu nashoteaka ndio c'est-à-dire atamaliza miaka ngapi huku, image ya kwao haiwezi isha kukichwa. Lakini viki tukikuuliza tupatie quartier moja ya Mutumbu, hauwezi pata. Sie bote na daktari kwa pale hatujui kama Mutumbu kuna kwa giza, hatujui kama kuna kwa matala za yeye mwangaza yeye, hatujui kama mtu analala kama mtu anaikalaka, bali tuambie kama wanatuambia mnakuwa kiti. Ile kiti tunauza sasa, kama mtoto anatia miguu wapi? Kwa sasa na tumbu ni ya mfupi, sasa na matumbutumbu haishikiki kukichwa mtoto. Ukiimagine vile na hautaelewa. Kwa sababu kama mtoto alikalaka mtumbu, manake matumbutumbu inaikalaka kukichwa mtoto. Zamani naona wazaa kama mtoto anakuwa mtumbutumbu, lakini hapana. Alors, wakati mtoto anaikala mtumbu ni muujiza, kisha nafaa mule 9 mois. Na iko nakula, aseme vile kama nakulaka ya tujui, na iko napumua, na cha kushangaza na wamimba wanapimaka kilo ya mama na ya mtoto. Anasema huyu mtoto uko na otade kilo. Nilishangala nilifika na kuhospitali wakasema na mtu wanasema mtoto haiko na pumua bi. Kisha wanatia respirateur ku mama aseme njoo mtoto apumue. Sasa unaweza elewa yeye respirateur kuenda ku mama na biko nasema mtoto njoo apumue mzuri. Oro mama iko na pumua bien. Me wanatunza mtoto wa partir ya mama. Ni muujiza. Kutaka waambia wa jeune garçon, kutokutii wazazi ni ingratitude, ni kutokushukuru. Ba jeune fille kupitiza mamako kwenye hakuna njia, anakuongoza unabude, ni kutokusikia. Na kenye mama wanasema tu kumbe na wewe uzalaki. Mama akisha shindwa asema, akisha kosa kama kuambie nini? Sasa basi na wewe uzalaki. Ile kukutakia kuzala haiko baraka. Ile kuambia na wewe uzalaki haiko kusema na kubariki, lakini ni laana. Anataka sema utasikilieka kumwili yako, kwa sababu anakutuma juu anafurahi kukuona. Alafu na wewe unabude, unapitiza mama kwenye hakuna njia. Daudi wanamkumbusha, kumbuka kwenye ulitoka. Ulitoka nyuma ya nini? Ya kondoo. Na nyewe mama, baba, wa jeune tunaweza kumbuka kwenye tulitoka. Naweza kumbuka gisi ulikuwa kwa mikono ya mama. Gisi ulikuwa kwa mikono ya mama asubuhi, mchana, magharibi, mgongo. Na mwimbaji mwingine aliimba Bukavu akasema mgongo ya mama iko na mamortiseur zenye hatuwezi eleza. Mtoto anakuwa kwa mgongo toute la journée. Unajiuliza hii kamba hii nguo kikwembe haitatesa mtoto. Unaweza fika mwinji zenye baba yangu haya fika kama, lakini baba ni baba. Ndio maana wanakumbusha Daudi, kumbuka wapi nilikutosha. Nyuma ya nini? Nyuma ya kondoo. Ba mama kuleta ublaki mafwaye ni kutokujua kama Bwana alimtosha. Na baba kuonea babibi ni kutokujua haya yenye babibi walibeba yulu yetu kutukubali. Niwaambie kukataliwa za kwani hawezi supporter. Kukataliwa. Unafika kwenye msiku shavala bi ushakuwa na hifuranga kwa yote ya mkese, ulikia na kabisa yako shie wetu tulikuwa ku village, unastukusha uzisha akawa plastiki ile. Kisha banakupa kwa $10, basi unaenda na yeye juta geresha msiku. Kisha nakupitiza macho. Narudia kulisha jichukia. Niko nani msika ananikatala. Ba jeune fille kukutosha kwenu. Kisha wanakuikalisha mnyumba. Kisha unaleta blague hamie na yeye. Hata kama ni vile basi alinikuta kwetu na nakomala. Hata walikukutaka kwenu na komala, wandugu wako hawawezi kukuona. Hata wanakupenda, hata mama yako anakupenda sana.
Kuzalaka ili siku mwana wewe uende kwako. Kisha kuleta blague mu mafoyer. Mie mwili yangu napitaka ko chair de poule sana, naonaka mubaba iko nakamata bibi yake na mkole. Kisha nampa kofi. Mungu, huyu anajua huyu mtoto kwanza ni mtoto wa watu, haukuwaka siku alizaliwaka. Ya pili ulimkutaka ukampenda ukamwambia maneno ya mapendo, kisha unamkole. Akili yangu inaisha. Na nini nakwambia ni paganism, ni upagano yenye hatuwezi weza kueleza. Na katikati yenu kunye wenyewe mnaingiliaka hapo, kama tu akili yako inawazeka kupiga mwanamke siku moja, hauyajua Mungu. Inawezekana unashindwa kupiga juu ya kuogopa asikujongee kwa pastor. Wengi liko humo tukitia tu thermometer, anashindwa kumpa kofi tu kuogopa. Atasema watoto zao watasikia huyu niko nalalamikia huyu. Kesho wanaenda ambia pastor. Ujue gisi haujue Mungu na hautamuona. Mama, kama ulishaka raisonner mkole bwana, wala ulishaka kusema maneno ya kilo, umwambie naye ni bwana gani? Nikwambie mwenyewe kuzalaka kwa mtoto wa kwanza mpaka wa nne, sijui wa tano, kisha unamwambia ni bwana gani? Ile neno halitabakia embini, iko kitusi, ni zambi sawa kuiba sawa uchawi. Lakini Mungu anaambia Daudi, ninataka ukumbuke kwenye nilikutosha. Ni wapi kitu kimoja kinye Daudi alikumbuka? Tusome Zaburi 103. Tusomee kwa ile lugha ya Kiswahili 103 ya Zaburi. Daudi iko na vitu vyenye alikumbuka, na wewe ukivikumbuka vitakupatia kugeuka, kwa sababu kiburi yenyewe unaleta ni kutokujua kwenye ulitoka. Tena Daudi alisema kitu kingine, msomo saa wiki nena wazi. Iko tu hii saa tu. Kule mashairi ya mwisho alisema Mungu anajua kwamba sisi ni udongo, anajua mili yetu. Tusomee ile andiko Psalm 103, tusomee andiko la kwanza.
Yangu na vyote vilivyo ndani yangu vibariki jina lake takatifu.
Ndiyo.
Bariki Bwana, e nafsi yangu, wala usisahau baraka zake zote.
Acha kwanza pale. Anasema anaongea na nafsi yake. Njoo anasema bariki, iko naongea na nafsi yake. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Maana iko naongea na nafsi yake, usisahau hata kimoja. Kama macho yako haiyaona yenye Mungu alifanya, hata waseme journée ya shukurani utakuyaka mevide. Kwa sababu macho yako haikuona, nafsi yako haikukumbuka wema wa Mungu. Kisha Daudi iko na shukurani yake ya kwanza yenye hawezi sahau hata siku moja. Ya kwanza tumeisema na ataisema kwa hii mashairi mnamna nyingine. Anasema kwanza walishamwambia walimtosha nyuma ya godoro. Lakini hapa mu verse ya kufuata uweza kusoma verse ya 3.
Anayesamehe maovu yako yote.
Celui qui pardonne toutes tes iniquités. Ile ni baraka ya kwanza ya Daudi yenye hata sahau. Nilisoma katika hii kitabu nilikuwa nasoma, wakasema ya Samueli. Alisema Daudi alikuwa mfalme wa kwanza mzuri na alitembea katika macho ya Mungu, lakini kuko kitu kimoja walikutaka kwa Samuel ilimuimilie, ilimaliza valeur yake ya kuua Uria na kukamata mke wake. Ile dhambi ilifataka Daudi na ilimalizaka heshima zake, ikamaliza ubishi yake. Kisha wakati anashukuru Mungu, wakati Mungu alimhurumia, ile kitu haya isahawaka, anasema nafsi yangu sasa unaanza site baraka yenye uwanje anayesamehe makosa yako ngapi? Yote. Sie tunaisomaka Daudi akakamata Bathsheba mke wa Uria, tunaisomaka mu historia na tunapita, lakini niwaambie ile kitu ilikuwa mzigo kwa Daudi. Daudi alikuwa mfalme, tena mfalme wa Yerusalemu, wa Israeli, mwenye alikuwa anaheshimiwa na wafalme wote wa siku zake. Tena Alikuwa iko na ruhusa akipenda mwanamke wowote mwenye ngali bikira, alikuwa iko na ruhusa ya kumleta kwake au mke wake. Lakini ya kushangaza, akakamata Bathsheba mke wa soda yake. Ile kosi limwimiliaka na gisi walikia imwelezee, hakuwazaka kama ni kosa. Yeye aliwazaka tu iko na droit. Asa Nabii Nathani akakuya akamwambia, baba, mkartie yetu mlikuwa problem ya kushinda hakika. Ndio Mungu ananituma kwako utusaidie kutatua ile mambo. Akasema ni problem gani? Akasema voisin yangu tunaishi na chef de quartier. Ule chef de quartier iko na kondolo 1000. Sasa na voisin yake iko na kondolo moja. Naye iko na iprotege sana mpaka anaenda lala nao mshamba basi kusudi kwa urithi ya watoto yake. Sasa kushangaza huyu shefu alifikisha mgeni. Na mgeni sasa alifika, uliachinja mbuzi zake 1000, akaenda kamata mbuzi ya voisin moja. Tena ule voisin alikuwa shinda mpuri. Sasa akakamata mbuzi yake akaichinjia mgeni yake. Sasa voisin alishakosa kama ile dossier tuigerea yeye. Sasa wewe ndio utatuambia maneno. Biblia inasema Daudi alikasirika. Akajitia mplace ya ule baba wa mbuzi moya. Akasema ile ni black. Vile vilifanyika mwinji yenyewe naongoza, yenye niko naongoza. Maneno yote tutakuwa naisema ule mtu nalishafika hapa. Na kichwa yake ifo inakatika. Nataka kibwele aenda maliza kusema kitu utamtrete njoo nitakwambia ule mtu mulete hapa na kichwa yake inakatiwa. Hakuna maneno ingine tutakuwa na sababu ya kondoo kwanza ule naisha kufa. Ile ni kazarau. Mwingine yenyewe naongoza. Sawa, alimaliza kusema vile, akasema ule mtu ni wewe. Biblia inasema Daudi aliregea mkiti akadidimia, akasema useme ni nani? Ni wewe. Asema ni explique kwanza kama viliendeleka. Si unajua Uria? Ndiyo ninamjua. Si unajua na mke wa, unajua mke wake Bathsheba? Ndiyo ninamjua. Si ulikamata mke wa Uria na ukaua Uria. Wewe mwanamke yote bikira haiko bako. Koma mmoja wa Uria ndio mwenyewe ulienda kamata. Tena malheureusement ukamuua. Daudi, Biblia inasema akapasua mavazi. Katika Agano la Kale kupasua mavazi ilikuwa alama ya toba, alama ya kushindwa na kusema kumbe siko kitu. Alipasua mavazi akaikala chini akasema, eske Mungu anaweza tena kunihurumia? Hasa Nathani akamwambia, Mungu amekuhurumia, lakini ule mtoto atakufa. Hasa kitu Daudi kusema anayesamehe makosa yangu, mfalme kukuwa akize na kosa kama na hii, ilikuwa humiliation moya ya kumwimilia. Iko gisi na wewe makosa yako na kuimilia. We baba mzima unalala nje, we msichana mzima unafanya umalaya na uko kumasomo, ile kosa inakuimilia hata kama si hatuifahamu, lakini wewe unaijua. Unajua kwenye ulikuwa unalala, unajua na franga zenye unatumikaka nazo zinatoka wapi. Ile kitu inakuimilia hata kama si hatuyaijua. Niliambia siku moja wa jeune fille nikasema tunablagaka na uasherati na madawa mlishakazitumia na kuwadanganya eti kwamba zitawarudisha bikira. Bana kuambrie siku talungaka utapemukaka kwa bwanako na hatu. Tunamaliza kukufundisha uchumba. Ah, basi wewe Mungu atakubariki. Tunakufundisha utii bwana yako. Lakini mshamba sasa utafika hapo utapemuka kwa bwana yako na utashindwa kumwambia sasa kuuliza. Nakwambia tulikomalia na wewe mweko dini. Ukaokoka kwa mwaka fulani nilikuwa nakuona.
Niambia huko bikira, niambie kama ubikira yako ulipotezeaka wapi. Pale utaangalia kwa ukuta, unaangalia plafond, unageuka nyuma, unakosa kama umwambie au hata umwambie chéri basi nihurumie, alishajua. Na ataka kuhurumia kile kitabakiaka gravé mwa akili yake. Ndio nasema nilikutanaka msiba mrafiki na atakuwaziaka na kingine kenye hakiko, kwa sababu ulimdanganyaka siku moja tu atakuwa atasema giza alimdanganya kile inawezekana na hiki. Kutaka waambia nini? Mungu kuhurumia makosa yetu ni jambo mkubwa yenye hatuwezi sahau. Daudi anasema na usisahau baraka zake zote. Kwanza alisamehe makosa yako ngapi? Yote. Sharti macho yako ifunguke. Daudi macho yake ilifunguka. Vajeni garçon, unaweza kuficha makosa, iko siku moja itatokea. Kitabu yetu tulisoma, alisema huko mwenye atafunuaka yasiri, na yasiri inagabulana kwa sehemu mbili. Yasiri inagabulana, sehemu ya kwanza tutaijuaka siku ya kiyama, na ingine itajulikana hapa na tuko tu. Siku moja iko Waswahili wanasema siku 40 takuyaka tu. Sau talongaka bibi yako atona kovu ya kabambi mgongo. Hii kovu ni ya nini chéri? Mbona kina vimba mbaya? Acha pale unaanza kosa kama njoo naambia kwa manake Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Zamani nilikuwa mwizi njoo. Usiku mmoja hivi bananikataka njoo basi njoo ukashonewa. Sie na hatujui. Na ile siku bibi yako atajua. Sasa ulishakaokoka. Lakini mimi nataka kukwambia wewe mwenyewe hauyaokoka. Hata kama uko hapa, uko na sababu ya kuamini. Hata kama shi tutajua kosa yako yenyewe ulifanyaka, kama Mungu alishakaihurumia uko na heri. Kwa sababu kuna nafasi katika ufalme ya nani? Ya Mungu. Lakini problem, unaficha makosa yako na ndani ya kanisa unawaza kama Mungu ni pastor. Mungu haiko pastor, haiko Mungu. Si tuko na mipaka. Na daire furaha yetu ni kuwaona mnaikala pale na hatuwezi penda na kujua vile tunapenda mbakie tu pale. Lakini Mungu yuko na besoin ya roho yako. Yeye anataka ugeuke toka makosa yako. Kwa sababu siku ya kiyama yote itakuwa wazi. Yote itakuwa wazi. Sasa moyo wa kushukuru, Daudi anasema anayesamehe makosa yangu, nafsi yangu usisahau ile. Endelea na shairi kama anasema chini nini? Anasamehe makosa. Kitu ya pili,
Anayeponyesha magonjwa yako yote,
anaponyesha magonjwa yote. Ya tatu,
anayekomboa uzima wako toka shimoni.
anakomboa uzima toka shimoni. Kutoka, niwaambie gisi mko pale nyie wote mlitoka mkaburi leo. Shie wote Mungu alituokoa toka nini? Toka shimoni. Kwa hii saa wengi biko nazikiwa Dabiro, wengine makao, wengine na morgue sasa watu iko pale. Na mashimo washazitibua za leo haiko sasa kwetu zamani. Kwetu zamani mtu akishakufa wanatafuta lutete, wanaenda nalo, wanaenda mkartie na kunakuwa kanyumba kwenye shirika kwenye wanatengenezeka masereke, basi wanatafuta menuisier, wanatia lutete. Ya leo haliko vile, manorme zishakuwa. Unafikaka tu kusoko ya masereke. Soko sereke ni ngapi? Hii ni otana hii. Nazo zinapishana mabei. Na kwa makaburi sasa unafika hii ni ya desa, hii ni ya truasa. Hii zote ni kaburi za bei mbalimbali. Kama leo huko mzima, Mungu aliokoa uzima wako toka nini? Toka kaburi. Na wenyewe walienda mkaburi hawasifu Mungu, hawawezi shukuru. Lakini Mungu alikuokoa akakufikisha hapa. Anayeponyesha magonjwa yako ngapi? Pima angalia wa jeune fille wenye biko mubarabara. Pima fika ku BDGL ku 29. Fika kule chini ku MONUSCO ku 29. Ba jeune fille sawa na wewe wako hapo. Ni balala hoi, wanalala nje. Kila mtu kwa kule na bwanake. Watoto wewe wanazaliwa bila control. Habana mwenye tabangaikia. Pima Alikupatia kukua jinsi uko leo. Kisha uko na akili timamu, na ile nayo ni kitu ya kushukuria. Unaonaka inakuwa ni zwite, unarudia kunyumba, unajua kwenu. Baba pima angalia jinsi wenzako wako na mabibi tatu tatu. Mimi mdogo wangu maana nifuati iko na mbili na Kasereka na iko na mbili. Sasa nafikaka kwetu nje, sasa naona wale wabibi sasa huyu bade kwetu namwangalia wabibi anawakulishaka ai. Kisha inakuwa maisha ya mtu. Unafanya huku juma, unafika bwana huko wapi? Yuko kwa ule bibi yako wa kwanza. Kisha wewe uko na bwana wako moya, kisha unamleta kwa blagi mnyumba. Mimi nawaambia hatujui vile Mungu alishaka tufanyia. Kuokoka ni muujiza. Ni Mungu alituokoa mbali, alitutosha kuyalala. Pima angalia ma jeune garçon yeye kuna kunywa tumbaku. Naangalia mtu mzima envelope moja animaliza pakia, animaliza mzuri. Tena haina vitamine A, haina na vitamine yoyote, tu ni moshi yenyewe inaenda mtungu, moshi. Ukimuuliza unapata plaisir gani? Hakuna, tu anaikunywa tu. Wewe unaweza uza kitika yenye italeta afya kwa mwili yako, sababu ya akili kidogo Mungu alikupatia. Kisha unaleta blague, ule Mungu naye tulishakajua jinsi walibebaka Mungu wetu akatuletea mweusi. Ile ni aventure na ni kutokuamini. Niwaambie, kucheza na makosa, kuikala mkanisa bila kuamini ni kutokujua mapendo ya Mungu yule yako na kutokujua dhambi matokeo yake kama ni nini. Dhambi iko na matokeo kwa kiroho ya mubaya, iko na matokeo mabaya kumwili yako, iko na matokeo mabaya kwa familia yako, iko na matokeo mabaya kwa watoto yako. Pour votre information, niwaambie, unakuwa sana nafanya meditation kisha nina jiombea nasema Mungu nihurumie nisiendake decevoir watoto. Niwaambie iko deception kwa watoto na bibi. We baba na umefanya miaka 10 mkanisa, kisha tunasikia mwisho kuwa na wabibi. Watoto unakuwa umewadecevoir na bibi yako anafuataka kosa kama ulifika kwa mapepo gani? Baba amekukomalisha, amekusomesha masomo, kisha ukishafika ku niveau fulani, kisha unaikalia malofu, kisha mama anakuangalia huyu mtoto anafika, iko deception moya yenye hatuwezi weza kueleza. We mtoto unafika mwenu ulishavuta, kisha purusikie basi vupule ke ulikunywa ulishatia mabazoka na mabombo hewa mkino. Ile ni deception kumzazi. Na wazazi wa mingi wanaenda kushambre analia kwa sababu hana vya kukuambia. Anaangalia jinsi uko na leo, we mtoto ndio unafungulisha wazazi. Malheureusement huko mtoto huko mkanisa ya kushangaza, mtoto wa kwanza mparcele, wa pili, wa nne, kisha mama anakuwa na watoto sisi wenyewe hakuzalaka wajukuu. C'est vrai ni wajukuu yake, lakini wale watoto watafuataka jamaa maisha yote. Yote. Unakuwa umeharibisha maisha yako yote. Na mzee alikuwa anazoea kuambia tuko na makosa Paulo ndio aliandikaka yenyewe na tufataka na tulishakaokoka. Hata ujifanyishe huko ule mtoto atakia kuomba za masomo. Atakia zikuomba. Na siku atatakaka oa na kuya, hapana nipe mbuzi ya Mungu. Vikifu na tukuza Mungu kuoa na hauya sadaka hizi. Na ni sababu yako ya kuleta sadaka ya shukrani. Akusema Mungu ulinihurumia, macho yako ifunafunguka. Mimi nataka niwaambie, kutokuokoka ni kutokujua kwenye dhambi na kupeleka. Biblia ilisema watu wafanya dhambi wako sawa gari yenye iko kumporomoko. Yenye uko unaona sasa basi wale tu wanaenda kufa. Alors Mungu anatutangazia habari ya mapendo, anasema tazameni ni mapendo namna gani tuliyopewa na Baba ili tuitwe wana wa nani? Wana wa Mungu. Wana wa Mungu. Wote wenyewe naonaka wanakia Goma, bakwe balihamia hiyo kuzuri, bakwe balihamia kwa magonjwa, bakwe baliletewa hiyo kazi, wengi habarudiake tena.
Kwa Bunia Viki alitufundishaka hapa sasa, nilipataka somo nasema ya kushangaza, franga za msadaka tunazigunjaka sawa makaratasi za kwenda mu boîte de suggestion pesa vote na ya vote. Sasa mnavotaka haupende mtu aone mara kuna kamata karatasi na kafinyanga kisha unakia kangushia Mungu. Alors masensa, eske kweli kweli hii shimo yetu hii franga haziwezi ingia hapa na zinakunjiwa mzuri? Donc il faut tu kuzikunja. Na akaletaka mfano akasema haya onaka mwenyewe nakunja dolari hivi. Na nyie wote mnajua dolari hizi zinawekewaka sana sana, lakini sadaka yetu yenyewe nacho inakuwa mediocre ni sababu hatujui kwa Mungu alitutosha. Sadaka yetu unaweza sema hii 2025 Mungu utamtolea sadaka zangu za shukrani, au sadaka yangu ya kawaida ya matoleo ndaileta na heshima. Kunja franga mara mbili au mara tatu, kunja karatasi mara mbili au mara tatu, kaingize bila kugunja franga, unaziletea Mungu mwenyewe alikupa uzima. Mungu mwenyewe anatembeza miguu yako na haikuwa grace, njoo mbona aletile makuta. Njoo mbona aletile makuta. Tena ule Mungu, niwaambie mfano mmoja, inaweza kuwa dhaifu lakini mtanikomprendre. Niko na rafiki yangu yuko mvile Mendoza. Kisha siku moja hatusomaki hata naye. Nikaenda muona, nikamwambia bibi yangu twende ona huyu rafiki yetu anatusaidia. Sasa nikaenda muona. Siku moja alikuwa iko shine, akaniita, akanitumia, akasema nini, niambie nimero yako kiona balaa. Sasa akaniuzia kule. Sasa akili yangu ikasema mshukuru aye. Nikasema mbona mtu anashukuru na niko nayo. Sasa nikaenda uza ndizi ya kwetu. Ndizi za bei ya munene. Na mimi nikatafuta ya bibi. Mimi natafuta ndizi. Alors tukaenda. Ndizi niliuza 15,000 francs. Naileta naifikisha kwangu. Watu washukuru sasa unatuletea ndizi. Kwanza haifike franga za wote yeye aliniuzia. Lakini chene na shangalia sana natoka. Anasema utalipa transport. Ananipa sana dolari. Sasa akili sasa nilikaka kwa barabara nikamate makuta zeba ananipa za transport. Nini alinipaka mara moja nikatia mfuko. Kwenda kuambia hibie hibisi. Sasa nikakosa kama vimeenda haya. Nina wauliza ile sadaka iko comparativement na yenyewe nilipeleka. Mungu tunamuletea kidogo lakini anaturudisha na mingi. Alikupa uzima, alikupa afya, alikupa security, alikupa. Kisha unamletea kidogo. Sasa na ile kidogo yenyewe unamletea, sasa unashindwa iheshimishe. Baadhi yake anakuona franga zako utazibeba. Wala mwenyewe nikala pembeni yako kuona franga zako itazibeba bila tunazikunja mara moja sana. Na huko mashairi yetu shakuwa natumia vibaya, mkono wa kushoto usijue. Kusema mkono wa kushoto usijue, maana yake kwanza usitangaze sadaka yako. Mimi naenda toa utaka. Cha pili, hautoe juu uliona huyu na iko natoa. Hapana. Juu Viki ametoa, amekamata kabieka sengi mile na mimi tu ndio nitakamata. Hapana. Yeye anasema mkono wa kushoto usivae nini? Usijue. Unatoa kwa hiari, kwa moyo. Alors kusema safra yako igunje bien quand même. Na baadaye yeye Viki anashinda kwa huku kugunjula tu franga. Kuzigunjula anakagunjula na ingine inapasukia kama mkono. Kama Mungu mwenyewe anakupa uzima ukia mtolea. Sasa muda Zaburi anasema nitakupa sadaka zangu za shukrani. Pima leta sadaka igunje bien. Igunje bien. Za batalaku mnazo tayari na batalaku wanakatalaka nizidi. Na katala franga sitakamata hizi. Convoyer. Kisha Mungu yeye na mwingine mtu sana alikuwa anamwambia kuibada, sasa ibada tunahitaji kuiheshimia. Akasema mbona unaheshimia kazi ya watu pastor, kazi na wananifukuza. Basi Mungu yeye hafukuzaye mtu. Na mwingine akasema ati kanisa hakuna fibu. Kanisa hakuna fibu. Unaweza sema hakuna fibu, mesi kwako indirectement. Mungu anapigaka watu yake namna nyingine.
Namna ingine. Pima fungua macho yako, utaweza kushukuru Mungu. Nikienda kumaliza, nipenda niwape neno yenye itakusaidia mwaka huu kutembea vizuri. Unaweza kukamata engagement moja. Tusome Luka sura yake ni 1 shairi la 5. Hii mwaka ninataka iwe tofauti na mwaka jana. Luc chapitre 1, kisha tunasoma verset yake ya kwanza, tutashuka na ile mashairi polepole. Nataka uelewe yenye Mungu anakutakia mwaka huu. Kila mara tunazoea sema mwaka mpya na maneno mapya, lakini ninataka ili utimizie Mungu naziri zake na ili Mungu akutimizie promese zake. Soma Luka 1
Shairi la kwanza inasomeka hivi.
na 5, shairi la 5.
Shairi la 5 inasomeka hivi.
Ndiyo.
Zamani katika siku za Herode mfalme wa Yudea, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, binti za Haruni, jina lake Elizabeti.
Ndiyo.
Nao wawili walikuwa wenye haki mbele ya Mungu, wakitembea pasipo ushitaki katika amri zote na maagizo ya Bwana.
Ndiyo.
Nao wawili nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, nao wawili ni wazee sana.
Ndiyo.
Alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele ya Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ikamwangukia kuingia katika hekalu la Bwana kuchoma uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakiomba nje saa ya kuchoma uvumba. Na malaika wa Bwana alionekana kwake akisimama upande wa kuume wa madhabahu ya kuchoma uvumba. Zakaria akafadhaika wakati alipomwona, woga ukamshika. Malaika akamwambia, usiogope Zakaria, kwa sababu maombi yako yamesikiwa, na mke wako Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na utaita jina lake Yohane.
Achia pale. Ninahitaji uweze kujifanya ujulikane katika kanisa hili kwa njia ya kutumikisha zawadi yako. Huyu wanamtaja, wanasema Zakaria mke wake alikuwa fulani, na wanataja wazazi wao ama baba zao. Usikuwe mkanisa bila kujulikana. Kama hautamani tujue jamaa yako ama historia yako, hautamalizaka na shie mwaka. Lakini tamani tukujue. Huyu banamtaja yeye, banamtaja bibi yake, banataya na wazazi yake. Kanisa ni la watu ambao wameokolewa. Vihitaji ujulikane na wewe tukujue mzuri kwa jina, kijamaa, na hawa walijulikana. Ile ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, sharti tujue kwa uliingiaka mkanisa namna gani. Sharti tujue kama uliamini Mungu namna gani. Na kama haujaamini, sharti tujue, itatusaidia kuweza kukuongoza. Kitu ya tatu, kuwa na ushuhuda. Hao watu walikuwa na ushuhuda. Maandiko yanasema wote wawili walitembea katika woga wa Bwana. Wote wawili. Pima fanya jamaa yako kujulikana au maisha yako kuwa na ushuhuda. Baseme fulani alijuaka Mungu, fulani ni mtu wa mapendo, fulani. Alors, wakati yenye unafanya kitu unakifanya ukijua kwamba kitasemewa yulu yake. Alors Zakaria alijulikana, wote wawili walitembea katika njia za Mungu. Atasio kukua Mungu nyumba bwana yako hajue kama uliokokaka namna gani. Kukua Mungu nyumba bibi yako hajue kama uliokokaka namna gani. C'est vrai mnakuja kwa kanisa, mnafanyia mzuri, lakini sharti mwenzako ajue kama ulifikia wapi, kama ulijua Mungu namna gani. Itatusaidia kutembea vizuri. Na kitu kingine, ushuhuda inatusaidia kukujua na watu kukujua. Tuko na ingine problemu ya watu kubakia na historia yetu ya zamani, kumbe na tulishaka okoka. Watu waone uaminifu wako. Zakaria na mke wake Wokovu haiko mwisho ya maproblemu. Banasema hawa watu wawili walikuwa tasa. Utasa ni probleme mfoyer yenye iko yulu sana, kusema mtu ataishi bila kuzaa, lakini ile probleme haikubaacha washindwe kutembea na Mungu. Walitembea na Mungu hata probleme ilikuwa. Kutaka kuambia usikatale kusoma wala kuendelea na Mungu juu ya maprobleme. Probleme haiko zambi. Probleme haiko zambi. Watoto yako kutokuamini haiko wewe. Watoto yako kukupitiza kwenye haiko njia haiko wewe. Huku nawaambia yenyewe unahitaji kuwaambia, wananikataa. Wala kazi kutokuendeka haiko probleme yako. Huko unatumika jinsi unaweza. Na kukosa kazi haiko zambi. Vihongo vya kila siku haiko problem, ndio ni shida inakutatiza, lakini haipatani na wokovu. Na mtu akikwambia ni mikoshi, achana na yeye. Dunia tangu zamani maprobleme ziko. Na mimi unasikia kama Ezekiel akagonjwa. Ezekiel akagonjwa. Maana kugonjwa haiko ya sasa. Mtu mmoja aliambia mtu wetu mmoja ati nyumba yenu ililungula, kanisa liko na mikoshi. Ni mara ya kwanza manyumba kulungula Goma. Manyumba zinalungula Goma na Bukavu na kwa wazungu zinalungula. Kisha nyumba kulungula haiko mkoshi. Mtu asikwambia tuangalie mzuri njia zako, hapana. Ni kitu tu kilifika, lakini Mungu anataka ukistahimili ukivuke. Hapa watu walikuwa na problemu ya utasa, lakini walitumika kazi yao. Sasa andiko yenyewe nilifurahisha nisema balijiakite na kazi zao. Wakati Zakaria aliingia katika kwa zamu yake. Nataka nikuambie mwaka huu tumikisha zawadi yenyewe iko ndani yako. Na Mungu atakutendea yenyewe unataka kutendea. Mungu anajibiaka na huko mkazi. Iko watu wengine wanapenda Mungu aje wajibie ndio watatumika. Mungu atabakia Mungu hata kama wewe hautumiki. Hata kama hautumiki, Mungu tu atabakia yuko Mungu. Kisha huyu anasema walijiakite na kazi yao na hawana mtoto. Me Zakaria analamukia tena kukanisa, zamu yake ikishafika anaenda kukanisa. Pima lamukia mnyumba ya Mungu kile kesoma problemu za huko nazo. Problemu za mwaka jana achana nazo. Mungu anaahidi kutia njia katika jangwa. Katika jangwa, jangwa ni kitu chenye kiko compliqué. Kwenye hakuna maisha, kwenye kuko kuvunjika moyo, kwenye mafikiri inachoka, akili inachoka, kazi yako ilikuchokesha mwaka huu, vihogo vilikuwa mingi, lakini Mungu anasema usifikiri vile vya 2024, lakini atafanya vitu mpya. Atatia njia katika jangwa na mito ya maji ataitia katika jangwa. Haijalishi uko katika hali gani, anjaamini Mungu mwenye anaweka maji. Anjaamini Mungu mwenye anaweka maji katika jangwa. Haijalishi kazi yako ilikataliwa, demande yako ilikataliwa année passée, watu walikuonea année passée, watu walikusema mubaya année passée, na pastor alimaliza mwaka hafike kwako, na pengine alitayaka kitu yako mbaya, na pengine alielezaka dossier yako mbaya. Naweza sema hivi vya mwaka jana tunavivuka, lakini Mungu anasema anatupatia juma mpya, siku mpya, mwaka mpya. Il va faire toutes choses nouvelles. Tunatangaza upya wa kila kitu katika maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu.